Nyota yako haitazimwa. Nyota yako haitazimwa. Anasema sijui kama umesikia, anasema nyota yako haitazimwa. Amen. Unajua huyu amekoka maombi na ameongea ukweli, kwa sababu kwa akili yangu mimi na maombi yangu ni kwamba hii kanisa ikipanuka tuange tu hapa, lakini itabaki tu, tutaenda kuna ingine kubwa mahali. Hawatazima nyota yako. Bwana sasa, wachawi, wanadamu ama nani hatazima nyota yako. Hiyo ndio topic yetu ya siku ya leo. Nyota, ambia jirani yako nyota yako haitazimwa. Haiwezi zimwa. Amen. Unafanya wanadamu wawe, unafanya mambo haya wanadamu wawe, haufanani na kitu kingine, haufanani na kitu kingine. Unafanya mambo hayo wanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Bwana. Father, in the name of Jesus. Tunakuinua Bwana mchana wa leo kwa ajili ya neno lako. Naomba Bwana Yesu ukapate nafasi ndani ya mioyo yetu, na kila mmoja ambaye amekuja leo ukapate nafasi ndani ya moyo wake. Nyota ambayo wako nazo, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya elimu, rasha tararu riba kradosh paradise, haitazimwa na yoyote. Yaani Bwana, maono ambayo wako naye haitazimwa. In the mighty name of Jesus. Kuwe na utulivu mahali hapa. Asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kuamini. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kama uko na simu yako, simu nzuri ambayo iko na YouTube. Unajua kuna zingine hazina YouTube. Amen. Enda pale Tree of Life Runda Online. Watu wengine wanaingia kwa YouTube kuona tu vile Kibaki amekufa, ndio unaingia kumuona Kibaki. Hautaki kuingia kwa mahubiri, ingia pale utafuatilia ibada zetu. Amen. Na wale ambao anatuona akiwa pale, tunawakaribisha, tunawapenda sana na muendelee kushiriki pamoja na sisi. Wakati nimeenda Malindi nikagundua kwamba kule Malindi kuna watu wanatuonanga kwa YouTube, wanatufuatilia kwa YouTube. Kwa hivyo tumeenda. Kwa hivyo wewe pia ukiwa na simu yako enda pale, tumia tu pesa kidogo, ingia pale. Saa ingine au uko kwa ibada ambayo wiki ambayo iliisha pale, utapata pale Pastor Henry alihubiri, utapata pale ile mahubiri alihubiri yote iko mahali pale, na Mungu atakubariki sana. Amen. Nyota yako haitazimwa. Genesis chapter 37 number 5 to 11. Amen. Bwana sasa, hawatazima nyota yako, hawatazima maono ambayo uko nayo. Na kwa hii Bible tunataka tuongelee mtu ambaye anaitwa Yusufu, alafu tuongelee mtu anaitwa Daudi, alafu tuongelee Yesu mwenyewe akiwa sasa amezaliwa. Tuangalie ni nini ambayo imeonekana mahali pale na ni nini ambayo inataka kufanyika. Ni kwa sababu gani wakati mtu anaanza kuinuka, ni nini inafanyika ile kitu alikuwa anataka kufanya isifanyike. Amen. Now, through kuota ndoto, dreams, unaota ndoto, ndoto ambazo unaota zingine zinakupeleka katika destiny yako, zingine zinakupatia failure, zingine zinakupatia magonjwa. Yaani ndoto zote haziko the same. Basi unaweza ota ndoto ambayo Inakusukuma kwa maono ama kwa kitu ambacho utafanya baadaye. Na ndoto zingine unazoziota ambazo zinakuletea magonjwa, ambazo zinakufanya ufilisike, hizo zote ni ndoto. Lakini leo nataka kuongelea ndoto ambayo inakusukuma katika destiny yako. Haleluya! Ndoto ambayo inaonekana kama nyota, ndoto ambayo inakuletea mafanikio baadaye, ndoto ambayo unaota na baadaye inatokezea ukweli vile uliota inatokezea hivyo. Sikiza hapa sana. Wakati mwingine unaweza ota ndoto ambayo haiko vile unaota. Amen. Lakini iko na tafsiri tofauti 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 ambayo inafaa itafsiriwe na uambiwe inamaanisha kitu fulani kwa maisha yako. Haleluya. Soma Genesis number 37 number 5.
Imeandikwa, usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia.
Yes.
Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota.
Yes.
Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu.
Mikanda yenu ikakusanyika na kuinamia mkanda wangu. Endelea.
Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu?
Wakasema nini? Sasa wenyewe walikuwa tayari wameshatafsiri.
Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake.
Yes.
Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine,
Akaota ndoto nyingine.
akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine.
Akasema namna gani? Yes.
Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota?
Yes. Ni ndoto gani hiyo uliyoota?
Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo.
Tuseme amen. Tuseme amen. Na tuanze kuangalia. Angalia, huyu mtu anaitwa Yusufu ako na ndoto ameota ya kwanza. Ndoto sana sana watu huota usiku. Hauwezi ota ndoto ukiwa unaangalia macho. Kama nani anaota ndoto akiwa anatembea? Hiyo ndani itakuwa lazima. Nilikuwa natembea nikienda sokoni nikaota ndoto. Niko kwa river. Amen. Hauwezi ota ndoto ukiwa unatembea. Hauwezi ota ndoto ukiwa unakula. Mtu huota ndoto akiwa analala usingizi. Mtu akilala huchukuliwa spiritual. Sivyo? Najua kuna mtu unaweza lala ujisahau. Sasa spiritual inachukuliwa, ndio mtu anaanza kuona ndoto. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba siku nyingine usiku akaota ndoto ya kwamba mikanda. Si ndivyo? Hiyo ya yote, lakini moja hii ingine inainamia moja na ingine imesimama. Si ni kweli? Pia siku nyingine akaota ndoto ingine ya miezi, akasema kwamba na hao wengine walikuwa wanainamia hii ingine. Sasa hii ya kwanza ndugu zake hata kama hawako spiritual, lakini tayari wamefafanua. Na hata Yusufu mwenyewe hakujua ya kwamba ndoto hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kuna siku moja hiyo ndoto ambayo ameota inamaanisha kwamba ndugu zake watakuja kumwinamia. Hakujua. Hiyo alikuwa tumeona. Kuna watu wameota ndoto hapa lakini hawajajua maana yake. Wacha nikwambia kwamba kumbe wakati unaota ndoto inamaanisha kwamba inakuja na matarajio makubwa, inakuja na future yako. Haleluya. Haleluya. Yaani nasema hivi, si kila ndoto ambazo zinaotwa na watu alafu tupuuze. Kuna ndoto ambazo tutaangalia kwa undani. Zinasema kwamba nyota yako haitazima. Kwa kuota ndoto tunaona kwamba Yusufu anaona future yake mbele, anaona akiwa mtu mkubwa. Kwa hivyo kuna nyota ako nayo ya kutawala wengine. Sikiza hapa lakini. Lakini wakati anawaambia ndugu zake walikasirika. Ndugu zake wanajaribu kumsilence, wanajaribu kumwambia nyamaza. Hata baba yake naye alipoambia hii Ndoto gani hii uliyoota? Amen. Ndio nimesema kwamba nyota yako sasa. Tuache ndoto sasa. Kwa sababu kwa hii ndoto Mungu sasa anadhihirisha kwamba huyu Yusufu ni mfalme, atakuwa mtawala, atakuwa mtu ako na mali kuliko ndugu zake. Lakini anapoambia ndugu zake hawajaamini, lakini wako na utafsiri ambao Roho amewasaidia. Anawaambia, wewe kwani unasema sisi tutakuinamia wewe? Amen. Hakuna mtu alimsupport. Hakuna mtu alimsupport. Walijaribu kuzima hiyo ndoto ambayo ameota. Na maanisha kwamba wanajaribu kuzima ile kitu ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu. Leo nimekuja kutangaza ya kwamba wale watu ambao wako na ndoto, wameota kwenda shule, wameota kufanya biashara, uko na hiyo star ndani ya maisha yako, lakini kuna watu wanakusikiliza wanasema kwamba hauwezi ukafaulu. Leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, utafaulu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Biblia inasema hivi, hata jamani kadogo. Amen. Huyu Yusufu ni mwana wa nani? Wa Raheli. Si ndivyo? Uko na mpango wa kujenga na uone ya kwamba mtu akusapoti anasema ni nani alijenga kwenu? Ujue kuna mtu lazima ni ndoto yako. Lakini leo kwa jina la Yesu, kama kwa maisha yako kuna mtu ushawahi ambia mambo yako na akakuchekelea akakwambia hutaweza kufika mbali, leo nimekuja kufikiria ya kwamba hata kama alikulaani, hata kama waliongea, nimekuja kusema ya kwamba hata lazima utaendelea mbele. Kutumikia Mungu, lakini alipoanza kutumika, wengine wakaingia kwa maisha yake wakamzima. Sikiza sasa, iwenda rafiki yako wa karibu, iwenda mama yako, iwenda baba yako, iwenda ndugu yako ama dada yako, anaweza kuwa chanzo cha kuzima ile kitu ambayo inataka iinuke ndani yako. Lakini leo hatutajali vile wanasema, hata kama tutakuwa karibu na wao, lakini kwa jina la Yesu, ile kitu Mungu ameweka ndani yako lazima itafanyika, lazima itaendelea, lazima utafaulu, lazima utapata kazi, lazima utaoleka, lazima utafungua biashara, lazima utazaa katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama uliota kitambo, hata kama kuna hiyo vision, haitazimwa na mtu yeyote. Nimedeclare today ya kwamba ile maono ambayo uko nayo haitazimwa na mtu yeyote. Amen. Haizimwi. Sasa nimeota niko na biashara kubwa. Hai, biashara ilikuwa aje? Biashara tena nakuuliza mara kurudia biashara. Haleluya. Wakamwambia ya kwamba Yusufu, yaani unamaanisha ya kwamba wewe utakuwa mkuu wetu, ya kwamba tutakuinamia. Kumbe hiyo ndoto ilikuwa ya ukweli, lakini walijaribu kuizima. Utakaposoma hiyo Genesis chapter 7 namba 18, utaona mahali wanamzima, utaona mahali wanamzima, utaona mahali wanamzima, lakini Mungu hakukubali azimwe, bado aliinuka na ile Mungu alikuwa amesema, walikuja wakamuinamia. Nilikuja kusema ya kwamba hata wajaribu kuzima, watakuinamia bado. Hata wajaribu kuzima, utaendelea tu. Hata waseme ya kwamba utafaulu, utaendelea tu. Wajaribu kupigana maono yako, Mungu atakusogeza juu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Wengine ni wanabiashara, wengine ni mamaneja, wengine ni madirekta, wengine ni watu wakubwa, wengine ni wachungaji. Yaani kila mtu hapa ako na kitu ambaye amezaliwa nacho ambacho Mungu amesema wewe utakuwa fulani. Amen. Lakini wengine wamezimwa. Haleluya. Kuzimwa inamaanisha hata kama utaambia ingine wakatae kusikia hiyo, Mungu atakupatia ingine. Hata kama utaenda hiyo kazi ufutwe, utapatia ingine. Hata kama utafungua biashara isifanye, utapatia biashara ingine. Na tamka kama leo sio biashara moja tu. Amen. Nasema hivi, sio ndoto moja tu, zilikuwa tu ndoto mingi. Haleluya. Lakini zote ziko na maana moja. Haleluya. Haijalishi ni biashara inaanza namna gani, lakini biashara yote Yako tu na mambo moja ya kwamba wewe ni mwanabiashara. Ukiuza omena bado Mungu anakuinua. Ukiuza nini? Yaani kitu Mungu anataka ufanye ni ile ndoto nyota ambayo uko nayo ikuje ikue. Haleluya. Anaweza kuizima. Amen. Siku nyingine nilisema hapa vijana mko chini sana. Hata walisema ya kwamba utainuka, lakini kuna kitu Mungu ataleta tu ifanyike.
Amen. Amen.
Amen. Kukuwa na pesa mingi si utajiri. Amen. Hapa roho kuna watu wako na pesa lakini maskini. Si ni kweli? Stingy penye yuko. Tumwambie watu huko. Tumwambie waachilie hiyo nyota. Hey! Ya kwamba lazima watu wabarikiwe. Hatuwezi kukaa kwa wokovu tukiwa maskini. Hatuwezi kukaa kwa wokovu tukiwa watu hivi hivi. Hapana. Amen. Mama wengine wako hapa, sikiza sasa. Sauti yangu mnasikia huko? Lakini ile maono Mungu ameweka ndani yako, hata ukiwa na yeye itatokezea tu, itatokezea tu. Kama ni biashara, kama ni kwenda shule. Kuna wengine walidanganywa hapa na wakioleka, nitakuoa nikupeleke shule. Ukacheka meno yote ukasema hey, I love you. Ukafika kwa ndoa, ukangojea kwenda shuleni, ukaanza kuzaa. Ataileta tena, Mungu atasimamisha tena, ambaye karibu kuizima, tutapigana na yeye kwa jina la Yesu. Amen. Soma Bible. Soma Bible. Soma soma. Soma Bible.
18 inasema, ndugu zake walipomwona akiwa mbali na kabla hajafika karibu,
Inasemaje? Walipomuona akiwa mbali. Endelea.
wakafanya mpango wa kumuua.
Sikia, sikia hapa. Yaani imagine unaua ndugu yako. Amen. Kuna watu wanaua watu spiritual. Amen. Kuna watu wanaua watu spiritual. Spiritual tu na watu. Yaani ukiinuka kidogo ukianza kuimba uruke bila hao wameruka leo hapa.
Jana, tazameni yule mwota ndoto anakuja.
Sikia vile unaita. Ndugu zake walipomuona anawaletea chakula, lakini wakimwona akiwa mbali wanaanza kusema, wanaanza kuambia unaona. Ndio kale kanakuja. Kale kajamaa kakuota ndoto. Yaani ndugu yao wanamuita, yaani kuna watu wakikuona unaanza kitu kidogo unaanza kuinuka, wanasema ndio kale kimbelembele. Kimbelembele ndio yule anatokezea. Atajua ajui. Kwa hivyo walianza kufanya deal. Sikia, katika spiritual kuna mambo inafanywa deal. Kuna shetani anafanya deal ya kumaliza life yako. Anakaa mbali pia anakuona. Kuna watu wako na nyota hapa ambao walionekana mbali sana na ikamalizwa. Amen. Aliona mbali sana akaona kibuyu huyu ndio ule anatokezea. Wakasema hapa ya kwamba Yusufu alipokuwa anatokezea, yeye hana jui, anawaletea chakula amebeba, ni kazi yake anapelekanga, lakini ndugu zake wako na nia tofauti. Leo nimekuja kutangaza, mtu yeyote ambaye ako na nia mbaya kwa maisha yako, kukufilisisha, kukumaliza kibiashara, kikazi, leo kwa jina la Yesu, nasema kwamba kwa jina la Yesu lazima uinuke, lazima umshinde, lazima usimame tena, lazima uendelee tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mtu anaweza itwa majina kulingana na kitu ambacho anafanya. Amen. Yusufu anaitwa jina muota ndoto. Wewe unaitwanga aje? Wewe wanakuitanga aje? Wanakuitanga mlevi, mchoyo, mwenye wivu, wanakuita aje? Kila mtu ako na jina. Ukifanya wema utaitwa ule mzuri wetu ndio yule anakuja. Huyu jamaa ananunuanga soda. Hata wanaambiana ngoja tu akuje utasikia. Hata mwambia akifika tu hapo atanunua. Yaani kuna watu wako na majina mazuri, lakini kuna wengine wamepatiwa majina mabaya. Lakini nimekuja kusema ya kwamba hata kama wanapanga njama mbaya kwa maisha yako, Mungu bado anakamilisha ile nyota ama ile ndoto ambayo uko nayo. Haleluya. Mungu bado atakamilisha maono yako, atakamilisha ile kitu ambayo umefocus kufanya. Lazima utafika katika destiny yako, lazima utaoleka, lazima utazaa, lazima utakuwa na biashara, lazima utaajiriwa. Amen. Hiyo yote itafanyika.
Amen.
Sasa waliposema
Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo.
sikia, wakakubaliana. Utagundua hapo kuna mtoto wa Yesu wa Yakobo anaitwa Yuda. Yuda alikuwa hapo. Utagundua kwamba wakati walianza kuongea na kuna mwingine alikuwa anataka Mwenye kuleta historia ya kutupa kwa shimo, niliposoma hapo nikaona alikuwa na dili ya kwamba amuokoe, ako na huruma lakini hataki kujionyesha kwa wengine. So no, Ruben, si hivyo? Ako na huruma lakini hataki kujionyesha wengine, lakini wengine hawana huruma. Sikia, kuna watu unakana na wao hawana huruma. Hawana huruma. Wakitaka kumaliza wanakumaliza. Wataka kumaliza kibiashara wanakumaliza. Ya kwamba si watu wote unakanga na wao, si watu wote unashinda na wao wako na roho nzuri kwako. Sasa lazima wewe sasa, kwa sababu wewe ni Mungu, lazima Mungu akuprotect sasa, hata kama wako na nia mbaya kwako, wasema tutamrusha kwa shimo. Wengine sema hapana, tumuue. Aturushe kwa shimo. Walimrusha kwa hiyo shimo, lakini wakaona hapana, huyu jamaa bado hajatoka. Kuna mmoja anaitwa Yuda akasema tumuuze. Wakaona msafiri anatokezea huko. Yuda huyu ambaye tunamjua, Yuda ndio hiyo familia ya Yuda Iskariote. Ikafanyika nini?
Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini.
Sikia, kuna mambo mawili hapa. Kuna kuzimwa na uongo, si ndivyo? Na kuna kuuzwa. Sasa kitu kinafanyika hapa iko na uongo mingi sana. Mpaka ukienda nyumbani kwao, wakipeleka ripoti kwa baba, hawamwambii ya kwamba ni nini, wanamwambia alikufa. Wanachinja kondoo, wakaweka damu kwa nguo ya Yusufu. Na mimi nashangaa damu ya mwanadamu ya kondoo, si unaweza jua tu. Ile inanuka. Si unaweza jua. Lakini huyu mzee hawezi jua. Yaani kuna watu wakizima nyota zao, kuna vitu zinafanyika ujui, wanachanganyikiwa. Yaani kitu ulikuwa una focus kufanya, kama ulikuwa na biashara umeanza kufanya, unachanganyikiwa. Mwingine anakuambia hii maembe itaoza, tukule haraka kama haijaoza. Tukule, tukule kama haijaanza kuoza. Amen. Inaweza kuwa ni bwana yako anakuambia tukule mama kata mbili kidogo tukule. Badala ioze bure tukule kuleni. Mnakulanga yote inaisha. Anazima nyota yako. Lakini leo hatazima kwa jina la Yesu. Tunasema hata wafanye nini, mambo yenye wanaongea haitasababisha nyota izime. Ila kitu ambaye Mungu amekupatia. Wanadamu wenye wako na hii miguu miwili na macho hii, wako na shida mingi sana, wako na wivu mingi wamejaa nayo, lakini kwa sababu ya wewe umeokoka na unamjua Mungu na uko na kitu ulikuwa unaendelea nayo, itaendelea kufika mbali. Amen. Amen. Itaendelea kufika mbali. Jana nilikuwa naongea na vijana wangu jana, sikia, Yusufu ili afike kwa destiny yake wamwinamie, ameuzwa. Ameuzwa. Kaa chini kidogo niwaambie hao. Wewe ni nini ambao unafanya kwa ushindi wako?
Amen.
Amen. Amen. Kwa hiyo sasa kuambiwa ya kwamba toroka hapa nini nini, kumbe inakupeleka kwa destiny yako. Yaani nasema hivi, kukuja Nairobi, kumbe Mungu alipanga ukuje Nairobi ndio ubarikiwe huku. Sasa wewe hapo kuna plani ya kurudi ushago, sijui unafikiria nini? Kwa sababu kuna watu wanazima wanasema rudi tulime, tulime bwana tulime. Lakini leo nimekuja kusema ya kwamba Yusufu ndio huyu sasa. Amewekwa kwa shimo, lakini walipoona msafiri mmoja anatokezea, wakasema tumuuze Yuda. Kusoma pale utapata. Wakasema tumuuze tukaone pesa. Wakamuuza. Changamoto ya Yusufu ni mingi sana. Ni mingi sana. Hata ndugu ametoka kwa ndugu zake tayari, lakini penye ameenda kuuzwa kazi, anafanya kazi ya nyumba, house boy. Yes. House boy. Najua nyinyi hamjawahi fanya kazi ya house boy, hata mimi sijawahi fanya. Amen. Hiyo sijawahi fanya. Mimi naona ni kama ningefanya ningepiga huyo mwanamke. Ngumi tu ya ukweli. Aliambia nioshe vyombo. Wewe ukae hapo tu upigane na hiyo vita. Upigane tu na hiyo vita. Hiyo changamoto upigane nayo tu. Mpaka utoboe, utoboe tu mwenyewe ukiwa pale. Amen. Kuna wengine ambao hawako kazi. Amen. Kuna wengine saa hii hawako kazi. Bwana sasa walitoroka kazi. Akasema kazi ni ngumu. Ukienda kupata ingine unapata ni ngumu zaidi kuliko ile ulikuwa nayo. Nashukuru sana kijana wangu alisema hapa kesho kuzima nyota yako. Wale marafiki wako, ndugu zako, ni nani ambao unakaa naye anajaribu kuzima? Naomba ya kwamba Mungu akuepeshe tu. Yaani uhamishwe. Hiyo ndio nilisema ya kwamba kuhamishwa. Uhamishwe hii mazingira ingine, upelekwe ingine. Ukijaribu kwenda hiyo ingine, Mungu anakuhamisha. Alihamishwa kutoka kwa shimo, ametupwa, akabebwa. Sijui na punda ama na nini. Akapelekwa nyumba. Akifika kwa nyumba bado mambo imeumana. Akahamishwa akapelekwa jela. Akifika jela amekaa huko 2 years. Akaona ndoto, ndoto zake ziishi. Ndoto, ndoto. Hey! Haleluya. Watu wakuota ndoto. Wangapi wanataka ndoto kila siku? Inua mkono tukuone. Watu wakuota ndoto, ndoto.
Hey! Ndoto haziwezi kuisha. Hata akiwa amelala kwa simiti, ndoto ataota. Yaani hiyo ndoto si lazima ulale kwa mattress. Si lazima ulale kwa mattress. Hata wengine wanaota kama amekaa kwa kiti hivi tu, anasinzia kidogo, anaona kwa Mombasa. Haleluya.
Amen.
Sasa Yusufu hata kama amepelekwa jela, anaona ndoto.
Amen.
Ndoto anaona hapo ndoto sasa. Anaona ndoto. Na hata yeye pia akiona ndoto ako na uwezo wa kutafsiri hiyo ndoto. Na akiwa pale gerezani wengine wakaona ndoto bado. Walipoona ndoto wakamuuliza, akawaambia. Kupitia pale hakujua atatoka. Sikia, ile hali ambayo unapitia leo na unaona hutatoka, leo utatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Utatoka leo.
Amen.
Yaani ile changamoto ambayo unapitia na unaona hii imekaa permanent, sio permanent, it's not permanent. Mpaka lazima utatoka. Shetani apende, asipende, wachawi wapende, wasipende, lazima Mungu atakutoa kwa hiyo hali. Ile hali ambayo umekaa nayo siku mingi, hali ya kukosa pesa, hali ya mateso, hali ya magonjwa, hali ya kutukanwa, lazima Mungu akuondoe mahali pale, akupeleke katika destiny yako. Amen. Sikia, ambia mwenzako lazima utukanwe.